Watumishi wa umma kote nchini wametakiwa kufuata sheria za utumishi wa umma kwa kuzingatia kuvaa mavazi yenye heshima wakiwa kwenye majukumu yao ya kikazi. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa maadili kutoka Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma Lambert Kialo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Vitendo vinavyoaibisha utumishi wa umma ni pamoja na uvaaji wa mavazi yasiyofaa kinyume na waraka wetu namba 3 wa mwaka 2007. Wapo watumishi wa umma ambao hawazingatii waraka huu kwa kuvaa nguo zinazobana, fulana, nguo zinazoonyesha sehemu za mwili na mavazi mengine yasiyofaa. Aidha, watumishi wanapaswa kufahamu uvaaji wa fulana unaruhusiwa tu wakati wa shughuli maalum. Kwa mfano, tunapokuwa tunaadhimisha maadhimisho mbalimbali kama vile siku ya ukimwi duniani na sherehe nyingine za kitaifa, wakati ule tisheti na fulana zinaruhusiwa na suruali kama za jeans zinaruhusiwa kwa watumishi ambao wanafanya kazi za field tunavyosema.
Akizungumzia vitendo visivyo vya uadilifu vinavyofanywa na watumishi wa umma ni pamoja na kutoa taarifa za siri hadharani huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria.
Pia tuna changamoto nyingine ya matumizi mabaya ya taarifa za serikali. Kwa sasa kuna mitandao ya kijamii, na si ajabu hata sasa ukitoka hapo nje unaweza kukuta kwenye gazeti mojawapo au kwenye WhatsApp nyaraka ya serikali iliyogongwa muhuri wa siri ikisambazwa. Ikumbuke kwamba tunayo sheria ya usalama wa taifa namba 3 ya mwaka 70 ambapo kifungu cha 5A kinazungumzia kwamba kosa la kusambaza taarifa ya serikali ambayo imegongwa muhuri wa siri, adhabu yake ni kifungo kisichozidi miaka 20. Tunaposema kisipozidi maana yake kuanzia mwaka mmoja na kuendelea mpaka miaka 20. Na kwenye kanuni ya 5B inasema kwamba wakati utakapokuwa unahukumiwa, 5B inasema kwamba hakutakuwa na utetezi kwamba uliposambaza taarifa hiyo ulikuwa hujui kama ni taarifa ya siri ambayo imekatazwa kwa mujibu wa sheria. Lengo la serikali si kuficha taarifa kwa wadau, ila tunataka taarifa hizi ziwafikie walengwa, zisifikie kwa kila mtu, ziwafikie wale walengwa ambao wamelengwa katika zile taarifa.
Pia amesema changamoto nyingine ni pamoja na watumishi wengi wa umma kutumia vyeti feki pamoja na vyeti halali ambavyo si vya kwao katika kupata ajira serikalini.
Wakati wa zoezi la uhakiki wa vyeti, ilibainika kuwa watumishi wengi waligushi vyeti vya elimu na taaluma na kujipatia ajira, wengine kupandishwa vyeo au kubadilishwa kazi katika sehemu za kazi. Serikali itaendelea kuhakikisha taarifa hizo kila inapohitajika, kuhakiki taarifa hizo kila inapohitajika, kwa kuwa bado tunaamini pamoja na kuwabaini watumishi wale tuliosema 10,000 ambao walikuwa wamegushi vyeti, tunaamini bado wapo watumishi wengine ambao kwenye utumishi wa umma wanatumia vyeti halali lakini si vya kwao. Kwa hilo zoezi la uhakiki bado linaendelea.
Aidha, Kialo amesema kuwa kumekuwa na kuendelea kwa vitendo vya ubadhilifu wa mali ya umma, kwani 60% ya mashauri ya kesi yanayopelekwa ofisini hapo ni ya ubadhirifu wa mali ya umma.
Nyingine ni ubadhirifu wa mali ya umma, ambapo kama nilivyosema taarifa ya miaka 10 ya Tume ya Utumishi wa Umma imeonyesha kwamba kulikuwa na mashauri ya jinai katika utumishi wa umma 2322 kati ya mwaka 2004 mpaka 2013, ambapo asilimia 60 ya mashauri hayo yalikuwa yakihusu ubadhirifu wa mali ya umma na asilimia 16 yalikuwa yakihusiana na masuala ya rushwa na asilimia 24 ni mashauri mengineyo. Kwa hiyo mtaona kwamba swala la ubadhirifu wa mali ya umma bado ni changamoto kubwa, kama nilivyosema kwamba asilimia 60 ya mashauri ya jinai katika kipindi cha miaka 10 ya Tume ya Utumishi wa Umma